Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail waja'alna min almai kulla shay'in hayy. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafiina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo nimependa tukumbushane umuhimu wa kunywa maji. Ndugu zangu Waislamu mnaonisikiliza na mnaonitazama, wengi sana tumeghafilika na kujisahau juu ya unywaji wa maji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka aya kabisa katika Qur'ani kuonesha umuhimu wa kunywa maji pale aliposema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila kitu kilichokuwa hai kitokane na maji. Kwa maana hata viungo vyako wewe vilivyokuwa kwenye mwili wako kwa kweli vinahitajia maji sana. Ukijichunguza hata wewe ulivyokuwa kwenye mfuko wa uzazi wa mama yako uterus, basi ulikuwa kwenye bahari ya maji, lakini hata asili yako wewe umeumbwa kwa maji. Kwa hiyo tunajisahau sana ndugu zangu katika imani, tujitahidi tunywe maji kwa wingi. Ndio wataalamu wetu walisema kwamba kiwango cha kunywa maji ni kiwango gani? Wakasema unaweza unapima uzito wako alafu unagawa kwa 20. Kwa mfano mimi nina kilo 60 nagawa kwa 20, 60 ukigawa kwa 20 unapata 3. Kwa hiyo kunywa maji lita 3 kwa siku. Tunywe maji kwa wingi kwa sababu maji yatasaidia ile hadhumu taam, waita digestion system, mmeng'enyo wa chakula uweze kuwa vizuri, na mmeng'enyo wa chakula ukiwa vizuri, maana yake hata haja kubwa utaipata vizuri, na haja kubwa ikipatikana vizuri, basi magonjwa mengi sana yatakuwa yamepungua. Hata lile tatizo ambalo wengi tunahangaika nalo, kunywa madawa hivi na hivi, lakini ukifata utaratibu mzuri wa unywaji wa maji, hakikatan tatizo lile pia litapungua, ambalo linapelekea sasa ndoa kuweza kutetereka. Nilikuwa nakumbusha umuhimu wa kunywa maji, kwamba tunywe maji kwa wingi kwa mujibu tulivyoelekezwa. Bila tawfiki wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.